Uhali gani na karibu. Hii ni Azam News, mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu ni Rehema Salim. Tunaanza na muktasari kama ilivyo ada.
The professor having carried us through the project, we are extremely, extremely impressed.
Wabunge wa Uganda waiomba Tanzania wataalamu wa maradhi ya moyo.
Lakini nataka tuwaambie Chadema hawatapona. Kufa kwa CUF na Chadema itakufa.
CUF Lipumba yawajia juu wanaoingilia mgogoro wa chama chao.
Na waache uchimbaji wa kubahatisha, lakini pia wapate maeneo mazuri ya
STAMICO kuepusha wachimbaji wadogo na shughuli za kubahatisha.
Na ugonjwa wa kipindupindu waendelea kuitesa Yemen, waua mamia ya watu.
Barabara. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako wabunge kutoka nchini Uganda wameiomba taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuwasaidia katika kuwapa wataalamu watakaowasaidia kuwapa wa matibabu ya moyo ili nchi yao iweze kukabiliana na matatizo ya moyo. Wabunge hao wamesema wakati umefika sasa kwa taasisi hiyo ambayo ni ya kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na utaalamu wake unahitaji zaidi kwenye nchi nyingine ili kukabiliana na maradhi ya moyo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu ni baadhi tu ya wabunge kutoka Uganda waliokuja kujifunza kutoka katika taasisi hii ambayo wanaomba ushirikiano zaidi baina ya Tanzania na Uganda ili waweze kupata uelewa mzuri zaidi kutokana na taasisi hii kuiona kwamba imepiga hatua na kuitangaza kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Ziara ya wabunge hawa inafanyika kipindi hiki takwimu zikionyesha wapo nyuma katika matibabu ya ugonjwa wa moyo, kwani wametibu wagonjwa 850 pekee kwa miaka 5. Tanzania imeshafanikiwa kutibu wagonjwa 1000 kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu, huku lengo lao likiwa ni kuwafikia wagonjwa wengi zaidi.
The professor having carried us through the project, we are extremely, extremely impressed that we have this quality service here.
Profesa ametutembeza katika mradi mzima.
This project is here and it just started about 3-4 years, less than 4 years ago, and is doing incredible work for the people of Tanzania.
Tumefurahi, tumefurahishwa sana. Tuna huduma bora hapa. Mradi huu uko hapa si zaidi ya miaka 4 iliyopita na unafanya kazi nzuri kwa wananchi wa Tanzania.
We feel that this is a service which should have been opened up to the entire region, but we had no information.
Tunahisi kuwa hii ni huduma tunalazimika kuifungua zaidi kwa ukanda mzima, na hatukuwa na taarifa.
We didn't know that we have this project which is doing incredible work for the people of Tanzania, which actually should have been doing for the whole of East Africa, and also to motivate other East African countries to come up with similar projects.
Hatukujua kuwa tuna mradi huu ambao unafanya kazi nzuri kwa Tanzania, ambayo ingebidi tuwe nao kwa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki, na pia kuzihamasisha nchi nyingine za Afrika Mashariki kuwa na mradi kama huu.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya moyo Profesa Mohamed Janabi amesema wako tayari kuwapa utaalamu na kwa sasa wanazidi kuongeza teknolojia na sasa wanaokoa mamilioni ya fedha.
Hizi ni betri kubwa, sio kama zile za mwanzo za pacemaker. Hizi tunaongelea betri tatu na mashine ya umeme moja kwenye moyo CRTD. Ni kwamba hawa ni wale wagonjwa ambao walikuwa wanazimia zaidi ya mara 5 kwa wiki, na vile vile moja hichi kifaa kitaruhusu ile mashine tutakaomwekea kumpiga umeme, kwa hiyo itazuia vile vifo vya ghafla. Kwa India sasa hivi hospitali ile wangelipa kwenye milioni 120. Kwa hapa akiwekewa itakuwa kati ya milioni 35 na 40 kutegemea.
Mbunge wa Ilala Azan Musa Zungu alimwakilisha spika wa bunge kwenye ziara hiyo, ameishukuru serikali kwa kuiwekea kipaumbele taasisi hiyo.
Lakini tunapongeza sana serikali. Hospitali hii na chuo hichi hakuna hata senti 5 ambayo wanaidai serikali. Pesa zao zote za maendeleo na matumizi mengine mpaka Juni tarehe 30 zilikuwa zimeshalipwa.
Inaonyesha namna gani serikali inavyokuwa na nia ya kutaka kuhakikisha afya za Watanzania zinaboreka.
Taasisi hii kabla haijaanzishwa hapa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, basi Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilikuwa inachukua jukumu la kusafirisha wagonjwa kwenda nchi nyingine kwa ajili ya matibabu ya moyo kwa zaidi ya watu 200, lakini kwa sasa ni watu 4 tu kwa mwaka ndio wanaopelekwa katika nchi jirani kwa ajili ya matibabu hayo ya moyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema hatma ya mafao ya watumishi walioondolewa serikalini kwa kukutwa na vyeti feki bado lipo kwenye mikono ya serikali, hivyo kwa sasa wamewataka watulie. Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema msimamo huo wameupata baada ya kufanya mazungumzo na waziri pamoja na katibu mkuu wanaoshughulikia utumishi wa umma na utawala bora, ambapo suala la vyeti feki lipo chini yao. Kiongozi huyo wa TUCTA amesema kumekuwa na taarifa za uongo zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watumishi hao hawajalipwa, kitu ambacho hakijafanyiwa maamuzi hadi sasa.
Lolote linalowahusu watumishi waliobainika na vyeti vya kugushi, hilo swala bado liko pending, litakuja kushughulikiwa baadaye. Na sisi bado tuko nyuma tukimuomba kiongozi wa nchi, kwa sababu swala hili limetamkwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Bado tunasimama kumuomba Mheshimiwa Rais ajaribu kulitizama jambo hili. Lina pande mbili, lina upande wa kuvunja hizo taratibu za kisheria, lakini lina pande mbili la kiutu. Watumishi hawa wameitumikia nchi hii kwa muda mrefu. Hatuwezi kusimama kusema tunapigana, lakini tunasema bado tunaiomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais aweze kulitizama hili jambo kwa jicho la huruma. Mheshimiwa Waziri amelikanusha mbele yetu sisi kama TUCTA, lakini pia sisi kama TUCTA bado tunasimama kumuomba Mheshimiwa Rais alitizame jambo hili kwa jicho la huruma. Mheshimiwa Rais ana huruma na naamini pale atakapomaliza hizi taratibu zake za uhakiki, lipo jambo jema litatendeka kwa watumishi hawa ambao wamekutwa na tatizo hili.
TUCTA pia imemwangukia Rais Dr. John Magufuli ili zoezi la uhakiki likamilike mapema ili wenye makosa wabainike, kwani kuna wale ambao wanateseka kutokana na kusitishiwa mishahara yao kwa sasa.
Wako ambao wamejikuta wanapata adhabu bila makosa. Mtumishi alihakikiwa kituo A, kwa bahati mbaya au nzuri akahamishiwa kituo B, kule nako akalazimika kuhakikiwa. Uhakiki umetoka, majina yametoka sehemu zote mbili. Amejikuta anasimamishiwa mshahara kwa miezi sasa mitatu, hana mshahara. Ni adhabu inamkuta mtumishi ambaye ni mwaminifu na hana kosa lolote. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali wahitimishe hili zoezi kwa haraka ili wenye makosa waonekane na wale hata ambao hawana makosa basi tuweze kujua taratibu hizi zinakwenda vizuri na ule upande wa madeni yaweze kulipwa kwa haraka iwezekanavyo.
Chama cha Wananchi CUF upande unamuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba umesema hautakuwa tayari kuona vyama vingine vinaingilia kati mgogoro unaoendelea ndani ya chama hicho baina ya kambi hiyo na ile ya katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. Kaimu katibu mkuu anayetambuliwa na Profesa Lipumba ambaye ni mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya amesema wamekwisha andikia barua vyombo vya dola kuhakikisha hakuna vurugu ambazo zitatokea zinazoelezwa kuandaliwa na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Wafuasi wanaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba wakiwa makao makuu ya CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, wakipaza sauti zao kwamba wapo tayari kukabiliana na wale wanaotaka kuvamia ngome yao. Wafuasi wa CUF wanapandwa na mori, huku wakionekana wapo tayari kulinda ofisi yao kwa nguvu zote na kuonyesha kukerwa na kauli iliyotolewa na uongozi wa Chadema kanda ya Pwani Julai 9 ya mwaka huu, wakisema kuwa wanataka kumwondoa Profesa Ibrahim Lipumba ofisini kwake. Kisha kaimu katibu mkuu wa CUF akajitokeza mbele ya wanahabari na kutangaza msimamo wao.
Chadema tashamiri. Lakini nataka tuwaambie Chadema hawatapona. Kufa kwa CUF na Chadema itakufa. Kwa sababu nchi yoyote ambayo ina demokrasi inaheshimu vyama vingine. Nchi yoyote ambayo ina demokrasi, kila chama kina katiba yake. Pia tunawatahadharisha wa Chadema na pia tunawaambia Watanzania wote kwamba CUF ni chama sio taasisi wala sio kampuni ya mtu binafsi. CUF ni taasisi iliyosajiliwa kisheria. CUF ina katiba yake, CUF ina wimbo wake, CUF ina bendera yake, CUF ina uongozi wake, CUF ina viongozi wake kwa mujibu wa katiba na sheria yetu. Kwa hiyo hatutakubali wala hatuko tayari kuingiliwa na mtu mwingine yoyote wa nje.
Na niliwahi kusema tangia mwanzo, kuna siku mimi press hapa nikasema yoyote anataka kuingia kwenye mgogoro wa CUF aje kwa lengo la kutafuta suluhu.
Hakuishia hapo, bali akaeleza hatua aliyoichukua juu ya kuandika barua kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambayo nakala yake pia itafika hadi kwa msajili wa vyama vya siasa.
Msajili wa vyama vya siasa kweli ni mlezi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo barua ambayo tumepeleka kwa IGP na yeye tumempa nakala, ajue kabisa kwamba kwa sababu yeye anasimamia vyama vya siasa. Ndio maana nimesema kwamba vyama hivi viko kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa anasimamia vyama vya siasa ni muhimu akajua kwamba nini chama ambacho vimesajiliwa kisheria vinataka kufanya kwa vyama vingine ambavyo pia vimesajiliwa kisheria. Kwa hiyo taarifa anazo kwa kupitia nakala ambayo tumepewa kwa ile barua ambayo tumeweka kwenye vyombo vya dola.
CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba umesema kila chama cha siasa kitakuwa na wajibu wa kutunza maadili chini ya kanuni ya kuepuka kutumia mamlaka, rasilimali za serikali, vyombo vya dola au wadhifa wa kiserikali, kisiasa au ufadhili wa ndani wa chama au nje kwa namna yoyote ili kukandamiza chama kingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tanzania na Malawi kwa miaka mingi zimekuwa katika mvutano juu ya mpaka halisi katika ziwa Nyasa inalozitenga nchi hizo mbili, hali iliyosababisha kuanzishwa kwa mazungumzo rasmi ya usuluhishi katika miaka ya hivi karibuni, yakiwa chini ya mwenyekiti wake Joaquim Chissano, rais mstaafu wa Msumbiji. Viongozi wengine katika jopo hilo la usuluhishi ni pamoja na rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki na Festus Mogae wa Botswana. Mazungumzo hayo yakipitia hatua mbalimbali za usuluhishi, hatimaye leo yameanza tena nchini Afrika ya Kusini baada ya kusitishwa tangu mwezi Machi mwaka 2014, huku kila upande ukitakiwa kuwasilisha vielelezo vya madai yake kuhusu mpaka katika ziwa hilo. Upande wa Tanzania, ujumbe wake umeongozwa na waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga, ambaye amefuatana na mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju na waziri wa ardhi William Lukuvi pamoja na maafisa wengine. Na sasa tupate dondoo juu ya mgogoro wa ziwa Nyasa zinazoletwa na Florian Kaijage.
Huu ni mgogoro wa miaka mingi tangu enzi za utawala wa wakoloni Waingereza na Wajerumani. Kwa sasa mgogoro huu unasuluhishwa na rais mstaafu wa Msumbiji Joaquim Chissano akiwa msuluhishi mkuu. Waingereza walipotwaa Tanganyika waliweka ziwa lote chini ya Nyasaland, yani Malawi. Baadaye mpaka wa katikati ya ziwa pia ulitambuliwa na ndio utaratibu wa mipaka ya maziwa kimataifa. Mei mwaka 1967 mgogoro huu ulijitokeza wazi zaidi baada ya rais wa Malawi wakati huo Kamuzu Banda kudai sehemu ya Tanzania ni yake. Misimamo tofauti ya Tanzania na Malawi juu ya utawala wa makaburu huko Afrika Kusini ilikuza mgogoro huu. Mgogoro uliibuka tena miaka 1990 bila kupata ufumbuzi wowote. Mwaka 2012 kamati ya bunge la Tanzania ya ulinzi na usalama ilitamka nchi iko tayari kwa vita iwapo ingebidi.
Naam, na kuchambua jambo hili la mgogoro baina ya Tanzania na Malawi, nipo hapa studioni na mgeni, yeye ni Said Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa lakini pia uchumi na kijamii. Msonga, karibu sana.
Asante sana.
Huu mgogoro baina ya Tanzania na Malawi umekuwa nenda rudi nenda rudi, vikao na mikutano mbalimbali inafanyika. Kwa sasa kuna hatua angalau imepigwa kwa maana ya mkutano ambao umeitisha mwenye ushahidi aje nao na vielelezo, angalau mambo yaanze kusogea mbele. Hapajatoka majibu yoyote kwamba nini kimezungumzwa katika mazungumzo ya leo, na kesho watazungumza na wanahabari. Lakini wewe unadhani kuna picha yoyote ya kuja kupata suluhu katika mazungumzo haya?
Kawaida ya taratibu za majadiliano ya kidiplomasia, mwisho wa siku lazima suluhu itapatikana. Ni lazima tukubali kwamba mgogoro huu baina ya Tanzania na Malawi umekuwa ni muda mrefu, kama ambavyo imeelezwa, takriban miaka 50 iliyopita nchi hizi mbili zimekuwa zikivutana, na miaka hii 2000 tumeshuhudia hata viongozi wastaafu kama alivyotajwa Mzee Joaquim Chissano, Mzee Festus Mogae na Mzee Thabo Mbeki wamelazimika kuingia kati ili kuweza kuzipatanisha mataifa haya mawili. Kwa hivyo kila taifa limekuwa na hoja zake kwa kipindi kirefu kama ambavyo imekuwa ikielezwa, lakini katika taratibu za usuluhishaji wa kidiplomasia, Nchi ya Malawi katika hoja zake za msingi imekuwa na ule utaratibu ambao unaitwa win-lose situation, yani kwa maana ya kwamba wao wanapendelea washinde katika mgogoro huu kwa maana ya kupata kitu chote.
Ni hapo Msonga, nilitaka nipate fikra zako. Wewe unaona kuna atakayekubali kupoteza? Kwa sababu inavyoonyesha kwenye suluhu, wakati mwingine unakubali kupoteza, na hali ya sasa ya mgogoro ulivyo, Malawi inasema ziwa lote ni la kwake na Tanzania inasema nusu ya ziwa ni la kwake kwa mujibu wa mgawanyo wa maziwa kwa sehemu nyingi duniani ilivyo. Sasa kuna ambaye atakubali kupoteza katika hali unavyoona?
Kwa sababu wameshakubali meza ya mazungumzo, tunapoelekea ni pale ambapo wanaweza wakafikia ile hatua ya win-win situation, kwa maana ya kwamba kila upande ukapata sehemu fulani ya kile ambacho ilikuwa inakipigania. Na katika mazingira kama hayo, nadhani Malawi kwa kiasi fulani wanaweza wakakubali kupoteza sehemu ya kile ambacho walikuwa wanakilalamikia, na pia Tanzania pengine labda ikapata, kwa sababu madai ya wenzao walikuwa wapate wote alafu wao wapate sifuri. Lakini sasa katika mazingira kama hayo, na kwa kuwa tayari kuna meza ya mazungumzo na kuna watu ambao wanaheshimika, walipata kuwa viongozi wa Afrika kwa nyakati tofauti na wamekuwa ni watu ambao wanaheshimika katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika, tunaamini kabisa kwamba pengine wanaweza wakafikia suluhisho la kudumu ambalo litatoa picha ya mwelekeo mzuri baina ya nchi mbili.
Katika records za dunia haijapata kuonekana kwa urahisi nchi ikakubali kupoteza eneo lake kwa sababu kumetokea majadiliano ya kwenye vikao kwenye meza, na wengi wanaona kwamba haiwezekani, itakuwa ni kama kudhulumu na kupoteza nafasi yake katika hali hii. Vingine wanyang'anywe kwa vita kuliko kunyang'anywa kwenye meza. Sasa pamoja na yote haya, wale wakazi wa ziwani kwenyewe hawaonekani kubabaishwa na hali hii. Unaona wanaachwa wapi hawa watu? Kwa sababu Malawi wao wanaendelea na shughuli zao kuvuka mpaka kuja Tanzania, na Watanzania hali kadhalika ni hivyo.
Na nadhani hiyo ndio hoja ambayo pia imewafanya wakuu wa hizi nchi mbili wakae mezani, kwa sababu swala la uwepo wa ziwa baina ya mataifa haya mawili ni jambo ambalo wanasema ni la kiasili, ni kama neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unawaweka wapi hawa?
Kwa hivyo hii michoro ambayo inaleta leo mgogoro ni michoro ya kubuni ambayo iliwekwa na watawala wa kikoloni wakati wakigawana maeneo ya bara la Afrika, na ndio maana unaweza kuona wananchi wenyeji wa maeneo yale wao wenyewe hawana tatizo na mgogoro huu, isipokuwa viongozi ndio wana tatizo. Lakini kwa kuwa wameamua kukaa, na naamini kabisa katika majadiliano watazingatia misingi ya kisheria, namna ambayo ilipelekea michoro hiyo ikafanywa na namna ambavyo sheria za kimataifa za sasa na hasa sheria za maji za kimataifa zinavyoeleza namna ambavyo mipaka katika masuala ya maji inavyotakiwa kuwa. Tunaamini kabisa kwamba kuna njia ambayo itaweza ikapatikana, na kwa kutumia viongozi ambao nimetangulia kusema kwamba wana uzoefu, pengine tutafikia mwisho wa hili jambo.
Asante. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Asante. Ni Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya uchumi, siasa na kijamii.
Unaendelea kuangalia Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Baruan Muhuza. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na habari zifuatazo. Wanaohodhi mashamba na kuyakodisha walalamikiwa Kilosa, Morogoro. Na Brigedia Jenerali Mrope aagwa baada ya kulitumikia jeshi kwa zaidi ya miaka 30.
Karibu tena, tunaendelea. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Rehema Salim. Leo ni siku ambayo Rais Dr. John Magufuli alisema mazungumzo baina ya serikali na kampuni ya madini ya Barrick Gold yangepaswa kuanza, kauli aliyoitoa wakati akihutubia mkutano wa hadhara akiwa Chato mkoani Geita Jumatatu juma hili. Kauli ya Rais Magufuli ilikuja baada ya kuthibitishia umma kwamba amekwisha saini mswada wa sheria ya rasilimali uliopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwenye mkutano wake wa bajeti uliohitimishwa Jumatano wiki iliyopita. Licha ya tamko la rais kuthibitishia umma mazungumzo hayo yangeanza hii leo, lakini usiri mkubwa umegubika shughuli hiyo, huku chanzo cha habari kutoka Ikulu kikisema yalipaswa kuratibiwa na Wizara ya Nishati ambayo yenyewe imeshindwa kuthibitisha. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Watanzania wamekuwa kwenye ngoja ngoja ya muda sasa tangu mwenyekiti wa Barrick Gold alipokuja nchini na kufika Ikulu ya Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na Rais Dr. Magufuli. Ukimya ukatanda baada ya hapo, lakini akiwa Chato, Rais Dr. Magufuli akavunja ukimya huo kwa kusema Jumatano hii ndio mazungumzo hayo yangeanza rasmi.
Ni lazima tujipange upya, tuzipitie leseni hizi zote, Tuweze kufaidika na haya madini yetu ambayo tumepewa na Mungu. Mungu aliamua madini tuwe nayo, ni lazima tulinde rasilimali hizi. Tusipozilinda tutabakiziwa mashimo. Ninawashukuru Bunge kwa kufanya mabadiliko kwenye sheria mbalimbali. Zimefanya mabadiliko na siku wamemaliza waliniletea siku hiyo hiyo tarehe 5 nikasaini. Na kesho kutwa wataanza mazungumzo na wale waliokuwa wanatuchukulia. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, sio Tanzania ya wasindikizaji.
Lakini haya yalianza Juni 14 baada ya Profesa John Thornton ambaye ni mwenyekiti wa Barrick Gold kuja na ujumbe huu.
We've just had very, very extensive and productive discussions.
Tulikuwa na mazungumzo ya kina sana na yenye manufaa makubwa kuhusu hali ya kampuni ya Acacia, na nimekuja hapa ili kuweza kusaidia kufikia ufumbuzi wa tatizo hili, na na uhakika Mheshimiwa Rais atakuwa pia tayari kukaa nasi ili kuweza kufikia ufumbuzi ambao una manufaa kwa pande zote mbili, kwa Tanzania na kwa Barrick na kampuni yetu tanzu ya Acacia. Na baada ya mazungumzo haya marefu, nina matumaini makubwa na kwamba tutafikia ufumbuzi wenye manufaa kwa pande zote. Na baadaye tutakuwa na timu mbili, timu ya Mheshimiwa Rais na timu yetu, ili kwenda kwa kina zaidi katika maswali tuliyozungumzia ili tuweze kufikia ufumbuzi, na nimeridhika sana na hatua tuliyoifikia leo.
I feel very good about the progress today.
Rais naye akiwa nje ya jengo la Ikulu akawaeleza Watanzania namna ambavyo mazungumzo yao yalivyokwenda na mwenyekiti huyo wa Barrick.
Barrick ana appreciate kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya na akatupongeza kwa juhudi kubwa tunazozifanya sisi kama serikali, na akazungumza amelisikia ripoti, lakini akaeleza kwamba wao ndio wana share. Actually wao ndio wamiliki wenye share kubwa kuliko Acacia, wana 64%. Ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa Kabudi mwanasheria. Kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa, wako watalipa.
Mazungumzo haya yanaangaliwa na Watanzania kama sehemu ya kipekee ya kujipatia sehemu ya pato linalodaiwa kuibwa na wajanja wachache kwenye sekta ya madini yaliyobainishwa na kamati ya rais iliyochunguza makontena yenye makinikia katika bandari ya Dar es Salaam.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro walioshindwa kuendeleza mashamba yao na kuwakodisha wananchi na kulazimika kutoa gunia moja kwa kila hekari moja walioikodisha, wamesema kitendo hicho kinawanyanyasa na wakidai kinaratibiwa na mwekezaji. Hatua hiyo imemfanya mwandishi wetu Robert Mayungu atembelee vijiji vitatu na kuongea na wananchi, ambapo wanahofia kufanikiwa kwa dhana ya Tanzania ya viwanda.
Pamoja na serikali kurudisha mashamba kwa serikali za vijiji ama wilaya, lakini wananchi wa wilaya ya Kilosa wamekuwa bado hawajui nini ambacho kinaendelea kati ya mashamba yaliyorudishwa mikononi mwao.
Sisi ndio wapiga kura na sisi ndio wenye haki halisi ya kutumia ile ardhi. Basi abainishe, atueleze hayo mashamba matano yapo kijiji gani? Kwa sababu mimi ninapokuja huko na tume yangu tunatumia pesa za wananchi. Sasa tutakuwa tunaendelea kutumia pesa, kumbe mashamba yetu yamerudi, kutangazwa hayatangazwi.
Kiukweli tuna uhaba wa ardhi na wilaya kiwilaya inatambulika hivyo. Tungeomba serikali basi iweze kurudisha ardhi hizi kwa wanavijiji ili tuweze kuzitumia.
Kitu kinachotufanya sisi sasa tushindwe kufanya maendeleo katika wilaya ya Kilosa kuhusiana na mashamba hayo, na mgomvi mbalimbali unatokea wafugaji na wakulima, kwa vile mapori hayo mengi yameshikiliwa na maafisa wa ardhi wanashindwa kutoa taarifa za kina, hata yale mashamba ambayo yamefutwa na mheshimiwa kuanzia kipindi cha huko nyuma.
Tuenda shamba huko, si huwa ni wakulima ambao tupo huko sasa hivi tunavuna mazao yetu. Tulivyoenda kule wafugaji wakawa wakatuvamia wakaingiza kwenye mashamba yetu ya chakula.
Wakati tukiongea watoe na ng'ombe zao, tukapigwa, tukavamia, tumepigwa na mama mmoja jana alipelekwa kituoni kwa ajili akapate pemfilia atibiwe.
Uongozi wa serikali ya wilaya ya Kilosa una yapi ya kusema kuhusiana na kadhia wanayopata wananchi wa wilaya hii?
Mashamba pori yote yapo kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya taratibu za kuyafuta. Kwa hiyo pindi atakapokuwa amefutwa, sisi tutapewa taarifa na hakuna umiliki wowote ambao utafanyika bila sisi kuhusika kama halmashauri. Hakuna sheria yoyote ile ambayo inamruhusu mwekezaji kukodisha shamba. Kama wana uthibitisho wa namna yoyote ile ya kukodishwa, kama wana uthibitisho wa namna yoyote ya kudaiwa hizo gunia au pamoja na kitu chochote kile kama ujira, basi naomba wafike ofisini kwangu kwa ajili ya taratibu nyingine.
Wilaya ya Kilosa ina jumla ya mashamba makubwa 193 huku mashamba 73 yakiwa ni mashamba pori kabisa, na yaliyoenda kwa rais ni mashamba 24 kwa ujumla kwa ajili ya kurudishwa katika serikali ya wilaya na kijiji ili wananchi wagawiwe maeneo hayo ili wafanye kilimo kwa tija ya maisha yao. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Watanzania wametakiwa kufahamu jeshi ni sehemu ya kwenda kupima uzalendo wa mtu na si sehemu ya kukimbilia kwa ajili ya kupata ajira, na hivyo vijana wanapaswa kujipima kama wana sifa zinazotosha ili waweze kupata fursa ya kulitumikia jeshi. Mkuu wa huduma na tiba jeshini Meja Jenerali Dr. Dennis Janga ametoa kauli hiyo kwenye shughuli ya kumwaga Brigedia Jenerali Dominic Mrope aliyetumikia jeshi kwa miaka 38 miezi 6 na siku 9. Temaluge Kasuga amehudhuria sherehe hizo.
Ni gwaride maalum la heshima likipita mbele ya Brigadia Jenerali Dominic Mrope ambaye takriban miaka 38 na miezi 6 ametumikia jeshi hili na mpaka sasa anastaafu akiwa na cheo cha mkuu wa kwanza wa kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi la wananchi.
Brigadia Jenerali Mrope ndiyo muagwa katika shughuli hii. Baada tu ya kupigiwa saruti ya gwaride maalum, ndipo akatoa neno juu ya wale anaowaacha ndani ya jeshi hilo, huku kubwa akisisitiza afya bora ili kutumikia jeshi kwa uimara zaidi.
Waachia waliobaki utumishi kwenye utumishi ni nidhamu, utii na uhodari. Kingine ni uzalendo. Ndio tufanye kazi kwa uzalendo. Jeshini hakuna kitu kikubwa zaidi ya uzalendo, kwa sababu tunasema jeshi au serikali haina dini, lakini dini ya jeshi ni uzalendo, ni kujitoa. Unajitoa maisha katika kipindi chote cha uhai wako, katika kipindi chote cha utumishi wako.
Mkuu wa huduma za tiba jeshini Meja Jenerali Dr. Janga ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, akawakumbusha vijana juu ya kuwa wazalendo na aliye tayari kumwaga damu kwa ajili ya nchi yake anaweza kwenda jeshini.
Kuwa mwanajeshi ni uzalendo wa hali ya juu. Hatuingii jeshini kwa sababu ni ajira, ila mtu mwenye uchungu na nchi yake ndio anasema niko tayari kumwaga damu yangu kwa ajili ya taifa hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni uzalendo wa hali ya juu sana. Hatuji, ndio maana hatuajiri jeshini. Tunasajili. Kwa hiyo kujisajili, mtu anakuwa amekaa amefanya maamuzi kwenda kujisajili. Na ukijisajili sehemu ni kwamba unakwenda kutumika, unakwenda kujitoa. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho vijana wanataka kuingia jeshi wakione hicho. Kwangu mimi jeshi naona ndio kazi ya kwanza na ya mwisho na haina kufananisha. Huwezi kujifananisha na kazi yote nyingine. Na kama mtu kuanzia kwenye mafunzo, wale tu mafunzo ya awali, kuna hali ya fulani mtu anapata kwenye mafunzo ambayo inakusukuma uende mbele. Hata kama unaona vitu ni vigumu sana, hata kama utabidi ulie, lakini ule uchungu wa nchi yako unakufanya usonge mbele.
Brigadia Jenerali Dominic Mrope ndo anamaliza ungwe ya mwisho kuwepo katika jeshi la wananchi wa Tanzania, na hii ni hatua ya mwisho ya kupanda gari hili na kusindikizwa na viongozi mbalimbali. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Taifa la Yemen limeendelea kukabiliwa na hali ngumu katika kupata tiba ya ugonjwa wa kipindupindu tangu kilipuke na kusababisha vifo vya watu 1750, wengi zaidi wakiwa ni watoto. Naibu mwakilishi wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF Dr. Sherin Vaki amesema kwa sasa kuna zaidi ya wagonjwa 317,000 ambao wanakabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu. Ben Mwang'onda anakuja na maelezo zaidi.
Hii ni karantini inayohudumia wagonjwa wa kipindupindu nchini Yemen.
ambapo wengi wanaoonekana humu ni watoto ambao wanaendelea kupatiwa matibabu. Wagonjwa hawa wanaonwa kwa zamu kulingana na idadi ya wagonjwa ambao wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa matibabu stahiki. Lakini kwa sasa hakuna matumaini yanayoonekana katika kuwanusuru wagonjwa hawa na kuweza angalau kupata ahueni kama anavyoeleza Daktari Vaki.
The diarrheal disease outbreak in Yemen is taking a heavy toll on the lives of common Yemenis.
Ugonjwa huu wa kuharisha uliolipuka nchini Yemen umekuwa mzigo mzito kwa wananchi wa kawaida wa Yemen.
As of today, we have 317,000 reported cases of diarrhea, along with 1,750 recorded deaths.
Hadi sasa tuna taarifa za wagonjwa 317,000 wenye kipindupindu pamoja na vifo 1750.
Almost half of the cases of diarrhea, along with 1,750 recorded deaths.
Nusu ya walioathirika ni watoto.
Almost half of the cases are children.
Mashirika ya kibinadamu yanafanya kazi kila kona ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na kusambaza maji salama.
Humanitarian agencies are working round the clock to reach every corner of the country with essential health supplies as well as safe water.
Bado hali ni ya wasiwasi miongoni mwa wananchi wa Yemen ambao wanatajwa pia kukabiliwa na uhaba mkubwa wa upatikanaji wa maji safi na salama, kitu kinachoongeza idadi ya wagonjwa wa kipindupindu.
Ndio hali ya mambo ilivyo huko nchini Yemen.